Mungu akanionyesha nilipotoka pale, nikaona niko mahali kwa mlima ambayo si kubwa, but nyumba zimejengwa kwa mlima, zimeenda nyingi. So napita kwa kando ya hizo nyumba nikitembea hivi, nikakutana na mtu aliyekuwa amevaa ngozi ya mnyama, lakini sijaelewa ilikuwa mnyama gani, but ni ngozi. So ni sauti ikaniambia hivi, anafanana kama Yohana aliyefunga ngozi. Akaja akaniambia hii message iwafikie. Akaniambia nakwambia hivi na nakutuma, weka magoti kuombea viongozi walio katika serikali. Aje sasa, endi waombee, niwaambie nimekutuma waombee, mwenye kusikia asikie, mwenye kukataa katae. Sasa nikaona ni kama kweli tunaweza asesi haraka kuonana na viongozi. Nikaona viongozi bibi zao na waombea, lakini nilipogutuka kwa ile maono, kiongozi gani ako karibu na mimi sijui. Unaweza mpata wewe. Sasa wako busy, wanang'ang'ana na mambo yao, na huko nyuma kuna hatari inakuja. Alafu anze kusema ni makanisa iliwaroga. Makanisa irogange mtu. Hatari zinakuja ni vile hamtaki kusikia unabii. Wakati umepewa mamlaka unaanza kuweka watu walio karibu wanakuzingira. Ni umesahau ya kwamba neno la Mungu linafaa kukuzingira. So hili neno ambalo tuna message. Hata wakati mwingine miaka 3 iliyoisha Mungu alinipa message. Nilitendeka. Mungu akanipa message kwa taifa letu. Na Mungu ananituma hata kwa leaders, lakini wapate wapi? Wameweka makazi, wameweka miuba. Utawafuata wapi? Ni kama Farao. Huwezi ingia. Huwezi ingia, na wanaowazingira si waombezi au ni watu wa kazi. Wao wako kazini.